25 ni mwaka wa sijasikia na kwa wote na sio kwa kikundi cha watu wachache ambao ni mafisadi wanaoifisidi nchi yetu. Mheshimiwa kiongozi wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, naomba kwa sababu ya muda itifaki nizingatie viongozi wote, lakini kwa heshima sana wanachama na wapenzi na ndugu zangu wote ambao mmehudhuria hapa, assalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi nazidi kupeleka shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kisiwa cha pili ambao ni Zanzibar, kwa sisi ambao tumetoka Zanzibar, lakini lengo lenu kubwa ni kuja kwa wingi na kwa mapenzi makubwa kuweza kuwashuhudia viongozi wenu ambao ndio watakuwa wagombea katika uchaguzi wa 2025 ifikapo mwezi wa Oktoba, uchaguzi utakapopigiwa kura. Kwa hili mimi kwa niaba ya wagombea wenzangu, kwa kweli mnatupa deni kubwa, na niahidi kwamba heshima na utakatifu huu mliotupa, basi sisi hatutalala, tutafanya kazi asubuhi na jioni kuhakikisha lengo letu la kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili na kuipata Tanzania yenye maslahi kwa wote linafikiwa. Mimi napenda nianze kwa kushukuru sana chama changu. Mara nyingi tumezoea kuona viongozi wetu wa safu ya juu, yaani wagombea wa ngazi ya juu ya urais pamoja na wagombea mwenza zikishikwa na wenzetu wanaume, lakini kwa makusudi na kwa kuwaheshimu wanawake, chama chetu kiliamua kwamba nafasi hii ya mgombea mwenza apewe mwanamke ambaye wanamwamini ataweza kubeba jukumu hili zito na nyeti na kuweza kufikia malengo ya chama chetu. Kwa hili nawashukuru sana chama, na niwaombe wanawake wenzangu wote, lakini pia ndugu zetu wanaume, kwamba kwa heshima hii tunahitaji kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana ambao hauna matatizo. Ninapoongea ushindi usio na matatizo, na kusudia katika kila jimbo jamaa ambao wamejipa ufalme kwa miaka 5 katika majimbo yetu kwa kuiba viti vyetu wasiweze kurejeshewa ruzuku zao. Naahidi hivyo, naona hamjanifahamu. Na kusudia tutakapopiga kura katika jimbo, wagombea wengine wa vyama vyovyote, lakini hususan hawa watani wetu, mgombea wao asiweze kurejeshewa ruzuku ambayo anaiweka, kwa maana apate kura chache chache sana. Je, naahidi hivyo? Asanteni sana. Baada ya hapa, nipende kumshukuru mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Mpina kwa kuniteua na chama baadaye kikaniridhia, na nimwahidi kwamba nitatumia uwezo na uzoefu wangu wote na maarifa aliyonijalia Mwenyezi Mungu kuwa naye bega kwa bega. Tutaranda jimbo Kwa jimbo, mkoa kwa mkoa, Tanzania nzima kuzisaka kura za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hili hatutanii, tumekusudia na tunakwenda kushinda na kuandika historia katika Tanzania hii ya kuiondoa chama tawala madarakani. Baada ya ahadi hiyo, nitoe salamu ambazo viongozi wangu pia wameweza kuzileta hapa kwamba INEC na ZEC wako wanatoa semina na kusema amani, uchaguzi ufanyike kwa amani. Sisi tunapenda sana hiyo kauli, lakini hawazungumzii haki. Hivi unawezaje kupata amani bila haki? Mimi nipige kura nishinde, alafu uibe kura zangu unitegemee mimi niwe nilete amani katika hiyo sehemu. Je, hili linawezekana? Mimi niwaambie, mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ndiye peke yake ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaongoza Wazanzibari na kuwaelekeza vile ambavyo anavyoona kwamba tutumie majukwaa ya kisiasa na mazungumzo baada ya kuibiwa kura ili tuweze kupata ushindi wetu. Nawaambia, Mwenyezi Mungu Abrahamu, mzee wetu hayupo na simuoni kiongozi mwingine ambaye ana busara za kuwazuia Wazanzibari ambao wamechoka kudhulumiwa. Niwaambie kabisa. Kwa hiyo wanavyotaka tunataka, wakitaka amani, wakitaka amani ambayo na sisi tunaitaka sana, tunajua umuhimu wa amani, na ndio maana mzee wetu akatuchukua kwenda kwa amani, kwa mazungumzo, lakini wenzetu hawafahamu. Kwa hiyo tunajua kwamba lugha ya mazungumzo hawaielewi, na niseme kwamba pale tutakapoishinda, uchaguzi utakapofika, basi hakuna cha mazungumzo. Aliyeshinda ni lazima atangaziwe. Amani itatawala na tutaishi kwa amani katika nchi hii. Tukija kwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wasifu wake umeelezwa sana na wale ambao walikuwa na mashaka, bila shaka wamefahamu. Mimi binafsi namwelewa. Mwaka ambao yeye ameingia katika bunge ndiyo mwaka na mimi niliingia kwenye bunge. Ingawaje mwenzetu aliendelea pale, lakini kwa miaka 5 niliweza kumwelewa ni mtu wa aina gani. Ni mtu asiyependa uonevu, ni mtu anayepinga ufisadi, anayetaka kuona rasilimali za Watanzania zinatumika kuwanufaisha Watanzania. Jambo hilo kwa vyama vingine ukilitaka inakuwa shida. Mheshimiwa Mpina akaja kuungana nasi wanyonge katika kuitafuta Tanzania ambayo wananchi wake wote watapata maslahi ya rasilimali zilizomo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo leo bado tuna siku chache kuelekea kwenye kampeni. Kampeni zitakapoanza, tutapita kunadi sera na ilani zetu nzuri, na tuna hakika Kwa mashirikiano na nyinyi, basi tutashinda chaguzi zote mbili. Naomba muda ukifika tusifanye makosa kama ambavyo hamjawahi kufanya makosa. Sisi kwa hapa tunajua hii ni kura, tunahesabu hapa imekwisha. Tutatimiza wajibu wa kupita wa kwamba lazima tufanye kampeni. Niwashukuru sana wale wanawake wenzangu, niwaombe, tuna timu zetu za hamasa tumeziunda. Nimeondoka kwenye ngome ya wanawake, niahidini kwamba zitaendelea kufanya kazi ili kukipatia ushindi chama chetu. Je, mtafanya kazi? Mtakipatia ushindi chama chetu? Mambo yetu yale yale ambayo mengine hatuyasemi hapa hadharani, au sio? Mtatupata wapi? Mtatupata wapi? Mtatupata wapi? Mtatupata wapi? ACT tuko wengi, mtatupata